Ushaikaa hivi ukasota, ukaimagine maybe umesota juu ya ile sadaka ulikuwa unakula ukipewa ukiwa mtoi.
Unaona nika ni punishment.
Unaona ni passion, man.
Umekuliwa sadaka miaka mingi.
Badala ya kupeleka church unapatia hiyo 5 bob, unakimbia unakula ice, sijui mabuyu, njugu.
Unaanza kushtuka. Mi huogopanga saa zingine unaweza kaa hivi naangalia, ama labda nimesota juu sitoangi tithe. Ujaifikiria hivyo, unashindwa, nini
Wala.
Eh.
inaendelea hapa, nimesota sana. Ama yani ni unapataga do monthly inaisha faster faster, manze umemaliza do date 9.
Unasema next month, next month.
Alafu hujaitoa.
Nini your tithe? Maybe once. Hizo enzi za kwanza pressure fulani.
Oh. Hebu ngoja ngoja utatuambia kuihusu. Leo tuko na guest na tukajiintroduce manze.
So mi naitwa Jeff. Na nimefurahi kuwa join leo.
Azje, karibu karibu Jeff.
Thanks man, thanks man.
Karibu man, karibu.
Karibu Unspoken Logic. Hii ni episode 16.
Pia we tutakuita hapo hivyo, usidhani ati to big up na tunakuita immediately.
Na tu
Kweli.
Huyu amekuwa akifollow show yetu.
walai.
Day one.
Anajua wamama analia na kushaga meno.
Akasema lazima atokee.
Lazima ungesema hivyo.
Lazima jo.
Na leo tumerudi home ground.
Mm.
Mali si shoot kawaida.
Episode 16.
16, 16.
16 hapo tumego sana na tunaku appreciate excess.
16.
Wewe kuwa na miaka 16 ulikuwa wapi?
But ulikuwa unauliza swali?
Kuwa na miaka 16 ulikuwa wapi?
Mzae.
16 ni form 2.
Form 2, tuseme form 2 hapo.
Form 2.
Form 2.
16, form 2, form 2 sasa ndo kichwa ilikuwa
Form 2
Lakini alikuwa
ngumu.
kichwa
class 8. Si
Huyu
ngumu.
ulikuwa class 8?
Form 2
alikuwa class 7 huyu.
Budo
aish.
Oh, umerepeat.
umerepeat mara ngapi?
Hebu sikia huyu ancestor.
Alirewind sana.
Kijana, how long have you been in form 1?
Sikia huyu.
Huyu ni Methusela wa system.
Mimi nakwambia nilimaliza high school 2010. Nini nilimaliza high school 2010. 2011, 2012 nilikuwa nje mzee. Mimi ni bazenga.
Sinatambua.
Mi bana, mi si mwenzako.
2010 sasa ndio bazu.
Ni bazenga.
Mi 2010 nilikuwa nishamaliza hiyo story.
Sasa umkongwe hapa akiongea atasemaje?
Huyu ni
Una Wilson.
sometime huu wakikongwe, huyu ni mkongwe.
Oh, so nilikuwa nakuulizia hiyo story ya tithe.
Yeah.
Ulikuwa unasema ati ushaitoa tithe.
Yeah. Okay, by then sikuwa nime evolve hivyo kujua a lot of things zenye tutaongelea hapa, lakini nilikuanga venye first venye nilipata job hivi nilikuwa nimekaa hivi najiuliza, kwa nini nasota hivi haraka, ama ni juu sitoangi tithe? Naangalia hivi nasema hii saa hii God anataka tu hii pesa yangu kidogo tu, yaani hii pesa kidogo tu ndo anataka 10%.
Na nimewekewa mabilioni binguni.
Na nimewekewa mabilioni mbinguni.
Si akate hapo.
Wow.
Si akate hapo, ajibambe na hapo. Bana. Si ndio? Oh, umetoa tithe ni?
Akutole hiyo, akutole.
Umekula tithe hadi umenona.
Ushaona mrasta amenona?
Bana, tithe amedish.
Peter Morgan, Gramps Morgan,
Yeah.
Grams Morgan, wao si
jamaa.
Oh.
ukulaga, hawakulagi nyama.
Sio na maganji na pia mimi niko na maganji.
Uonagi mlami venye amekonda.
Alafu huyu ana maganji.
Wanasosi nyama jo brother, tumekula nao nyama meza moja brother.
Oh, saa, iza.
Cheza chini.
Mimi nilikuwa najuanga,
Wananunishwa na greens.
you don't have to
Na greens,
Sio
Ital.
dress to be a
nyaki.
we,
rasta.
greens mahabe nini nini?
Maherbs. Si lazima utafute manches brother, unadhani utakula sukuma peke yake?
Oh.
So ingiaga church na hiyo dreadlocks wanasemaje?
Mimi siendangi church bro.
Ama uendagi church.
Oh, uendagi, utatuambia kwani uendagi church by the way? Ni poa utuambie, tu enlighten, tujue. Hata mi by the way nimekamkulan vitu mingi.
Jojuka best yangu aliniambia ati aendange church juu pasi alitegwa na cable ya mic akasema oh fuck. Akajua yeye pia church jo yeye ni kuingizwa.
Ni kunoma.
Ule ni mwingine alikuwa ati anaomba, alafu sasa anaomba hivi, alafu akasema fuck you Satan. Akachujwa church. Akasema si nilikuwa nadhani tuna diss Satan ama inakuwagaje
Manze,
Satan is the
kwani?
rada ni gani?
enemy.
But religion saa zingine inakuanga ukikam ku grow na ukam ku expand mind yako, unatakanga kuuliza religion a lot of questions, but because religion haikukubali uulize a lot of questions, inakuwaga una feel ni kama inakugag. Ushaonangeleze unaambiwa usibonge, usiulize maswali mingi ama utaenda hell, si ndio? Ama mnaonaje wadau?
Cheki kitu moja.
Unaongelea a white man's
religion,
not religion,
teachings,
hata si teachings, their way of life, bro. Una venye unaongea uko corrupted, let's say how you're not woke, haujaamka.
Niamshe.
Si ndio nakuamsha? Haya, acha nikuulize swali. We una believe in the Bible, si ndio?
Yeah.
Why do you believe in the Bible? Hebu niambie why do you believe in the Yes.
Why do I believe in the Bible? I believe in the Bible because I have two reasons.
Yeah.
One, the society has taught me to believe in it. Mi nilikuja nikapata people are believing in the Bible. Sana sana my society, right?
Kumaanisha hujaamka.
Suskie. Hivyo ndo nilikuwa najua mi ni mwanakondoo.
Mwana kondoo. Thank you.
Lakini ndakwambia ni kwa nini ndakwambia.
Na tena uniambie kwa nini unaitwa kondoo? Unajua kondoo, unajua neno kondoo, bro.
Usiutulie. Si ungoje nikwambie the second reason. The second reason is human beings must believe in something for their existence. For you to exist, you must believe in something. If you don't believe in anything, then you are doomed. You don't understand yourself. You must believe in something.
A higher being ama.
Not necessarily a higher being. It can be a higher being. Mostly our society imetufunza the higher being. But you must believe in something for you to go ahead or to believe that something will happen so that you can exist. Sahii nikakwambia wewe utakuwa nothing kwa maisha yako, utataka kuendelea kuishi? You must believe in something.
But unaniambia kama nani?
Sina, like sahii mwenye una believe in, kama ni whatever, your society,
The most hakuna mwingine, bro. Oh.
kikwambia there is no, si kama kuna wase hujimada juu ya hiyo, juu kuna cult wanafo mingi, si tumeona hizo vitu kwa TV, wanasema God amesema tujiue ndio tuende heaven.
Ma sacrifice.
Haya, now unaona hata venye umeongea umenifurahisha sana.
So yeah, you have
Haya, sio okay, ikwe kwa ubaya si kwa ubaya.
Hata wacha hawa watu waambie kwa nini they believe, by the way.
Sorry to say. Okay, yeah. You have your reasons. Why? Okay, I'll ask why do you believe, then I'll ask why would you believe in the Bible?
And
Yeah, amesema society.
Unajua hiyo swali umeuliza ni kama uko sure na believe.
Ushampea, ushamjudge.
Ushanipea assumption ati mi na believe.
Okay, sawa. Okay.
Muulize, do you believe?
Mi place niko, speaking for myself currently, niko at a crossroad.
Yeah, man.
Crossroad ya should I, okay, mi nimegrow up in church.
Should I believe?
Hiyo ndo ways nimefunzwa.
Sisi wote.
So uko, are you in it kwa sababu it was enforced in you, ama are you in it because you've chosen it? So mi niko place ya I didn't choose this life, but I want to know more about this.
I want to
I want to know more, what else is there? I want to know. Mi niko in a questioning phase kwa life yangu.
Yeah.
So siwezi sema na believe, siwezi sema si believe, siwezi sema, so niko hapo. Kama na make sense.
True.
Unanipata? So mi waga willing sana kusikiza wasee wako na different views, different nini, nijue nikam kujua the true meaning of all this.
Different than Unanibamba. Umse amesema ukweli.
Kwa sababu acha nikuambie kitu moja, ungeamka kwenu siku moja, okay, hukuchagua kuzaliwa, hukuchagua ati utapelekwa shule gani, hukuchagua utaitwa, hapana, msiniite nini, niiteni wamama watalia, hukuchagua.
Nimetii. Sikuchagua.
Ulistukia tu, ungepata ulikuwa unapelekwa mosque.
Kitu ulikuwa nayo kubwa ni mbio.
Ungekuwa una believe ungekuwa believe in Allah.
Alafu sasa si choice yako.
Ati kitu kubwa ulikuwa nayo ni mbio.
Mbio.
Ati?
Waje wewe ndo the winning sperm. Like wewe ndo ulikuwa na mbio zaidi.
Si ndio? Kushinda spam hizo
Hiyo tu.
Hiyo tu ndo kitu ushaishinda tu.
bilioni.
Hiyo tu.
Ni hivyo unakuanga na kierere, bro.
Wewe hata na shida zako zilikuwa
Nilijua haina noma.
viwete.
Mwisho wako kwa nare mzee, we tulia tu.
Yeah. Nasikiaga za watu wanono ni juu zilikula hizo zingine.
Umse alizidisha. Wacha tuendelee.
Nizidishi. So unanipata, ungezaliwa ujipate ulikuwa unaendaga mosque.
Unge believe.
Ungefuata tu hiyo njia, si wewe ulichagua hiyo path.
So umesikia venye amesema society. Exactly. Si ndio?
So mi niko kwa hiyo questioning phase na si place mbaya na si place fiti. Kama ujielewi ni place unaweza potea, na kama unajielewa ni place poa. Wechalo una believe?
Mi actually na believe, eh. Same as you, mi nimelelewa church pia. Hizo vitu zote kwa altar boy nini. Alafu unachiki vile amesema tu ni choice ya msee. Ukisha grow up unajua the good and bad.
Alafu unaweza kuwa maybe, for example, umepeana nini ya kuwa Muislamu, si ndio? Umegrow up kwa Islam. Umefika hiyo age ya you know what's right and wrong. Unajua like, is this thing good for me? Eh? Alafu like the teachings and everything.
Yeah.
So far sioni any vice, as in ni kitu mbaya kuhusu Christianity.
Kuhusu Christianity. Okay.
Yeah, so ni kitu mi personally nimechoose kustay in it.
I'm not sure kama
To believe it.
umetuvalia glasses za mbao, umetuvalia juga.
Unamaanisha nini?
Juu ukisema you don't see na tutakuuliza tu question mark.
Yeah. Na si ati sijakuwa
Mlami, wewe unasemaje?
Mi hata mimi mahali niko ni tricky sana. Kwa sababu first things first, nikiangalia society naonanga wale wase wenye najua ati probably hao ndo wase wa church sana ama ndo wase wameshika dini. Vitu wanadu jo mtu wangu hata mi hufanya ni siwezi do.
True.
Unaget, kuna vitu najua wasee fulani hapo wanafanya ama watu fulani hufanya na hao ndo wasee wanafundisha wasee kwa dini. So inanifanya nikuwe na a lot of suspicion. Siko sure nani anaongea ukweli. Alafu nikikaa hivi kiasi unapata teachings zingine tulikuwa tunapewa na mapero, wao wenyewe sahii wazifuati.
True.
Unaget? So unapata kaa tuseme kaa pero anakwambia ni aje, tia bidii kwa sababu God hubariki wase wametia bidii.
Wase wametia bidii.
Unaona? But sasa yeye mambo isipomwendea fiti, yeye anaenda tu church akiwa tu na imani ati ata like hakuna action anaeka.
Bila action. Bila action.
Hizo vitu jo mpaka naanza kuona jo ni kaa tulichezwa.
Conflicting bar.
So mi sahii mahali niko, mi I think mi na God tu wangu.
Crossroads kama nani?
Ya, mi na God tu wangu. Mi hata sitaki kujua kuhusu wasee wengine ama dini ingine ama anything. Mi na God wangu tu deal vile tuna deal. Jo, mi najuaga tu do good.
Tenda wema nenda zako.
Hiyo ndo dini yani, ufanye tu mazuri.
Nimebambika venye amesema juu sana tunafaa tuangalilie hii. Unajua huwezi change dini ya msee, na venye msee ana believe huwezi, ni ngumu sana kumbadilisha. Na pia unaweza hii conversation inakuanga very tricky juu unaweza ongelea dini ya msee na msee akukachie mbaya. Unaona, it's typical for religion or religious people ku guard their religion to an extent wanakuwa they don't want to reason about it, they just want to lash na kukua mkali.
Ku own up to it.
But huyu msee ameuliza vizuri sana, na kusema tu ukweli, mayouth wote wako huku nje, most of us tuko in that crossroad. Sahii ndio imefika mahali tunataka kujiuliza maswali. Umesikia msee ameuliza, you are not woke?
I think
Ameniambia hivyo kwa sababu wenyewe, to be very sincere, I'm not woke. Sielewi gani ni best. Juu naambiwa hivi about Christianity, naona mapasta venye wanafanya wasee, tuombe, tuombe, uwe ni mgonjwa ni aje, tutakuombea upone, lakini hawatakupeleka hosi, si ndio?
hiyo ibambi.
Lakini wewe church inataka kubuildiwa, uombi God abuild church, unatuomba do. Unaona hiyo ni hypocrisy, si ndio? Ama wewe church yako ya Jehovah Witness na wewe by the way hujatuambia.
Hata by the way hajatuambia ya wewe una believe or not ama uko path gani?
Aya, so mimi tuseme nilianza kurauka maybe nikiwa high school hapo. Nilikuwa chuo yenye ilikuwa Catholic. So tuko church Sundays tumekaa, then hapo kwa mlango father anaingia. Father akiingia ati kila mtu asima.
Asimame.
Nikaanza kuquestion hiyo sana, na tumekuwa tukilearn CRE. Tunaambiwa God ni omnipotent, omnipresent, omniscient, yani he's everywhere all the time. So nikaulizanga teacher, ilikuwa teacher or something ama matron something, kamuuliza mbona father akiingia si usimama?
Si usimama.
Tukaambiwa unajua yeye anaingianga na presence of God. Nikashindwa, na tunaambiangwa ni omniscient, omnipresent, si yako he
Kwani hakuwa huku?
Omniscient.
exist.
Yuko ya tayari.
Kwani yeye anakuja na nguvu gani hiyo ya God yenye hatuelewi
Ni gani?
Ni gani?
ni gani, ati lazima tusimame? Na akiingia kuna hizi ma theatrics, hiyo unasikia mtu anaingia na moshi, but before hata ingie tulikuwa tumekaa watu unasikia wanafanya zile hymns nini. Ikafika point ile time ya Way of the Cross, kunaonga na 10 Commandments zinasema you shall not bow down to any graven images of me. So watu napiga lap, naona ai, tu watu wanapiga magoti, wanaangalia picha ya Mary.
Na Christ wanapiga magoti, bla bla bla, tusamehe dhambi zetu, nini nini. Niko like, hapa kuna interceding, unaona? Which is opposite of what this book is actually saying, unaona? So na sasa ukitoka hapo ukienda place ingine kwa Mapentecostal, utaona wanafanya their things differently.
Differently.
Na still I'm questioning myself, the God is still one, is not different. Sawa? Mungu tu ni moja.
Ni moja.
But they are doing things differently. It's like one religion called Christianity, but different Cults.
denominations.
Let me call it cults because they do it their things very different from each other.
So una believe in Una believe in?
Let's say sasa venye sasa mi nilianza kuquestion hizo mambo zote, nikarudi back to my roots, nikaanza okay, one thing, unajua tumeishi kuona venye Bible, Christmas, tunaona Christ is a white man, angels are white.
Nini?
Utapata the mafarao ni white na wako Egypt, iko Africa. Yani kila kitu hapo ni mzungu, yani kila mtu ni mzungu.
Kila kitu ni odd.
Ai, naanza kushindwa.
Ni weird.
Ai, where, sisi tuko wapi kwa hizi stori zote?
Nywele ngumu iko.
Hakuna nywele ngumu.
Nywele ngumu wako wapi? Sisi tunaonekana sisi ndio tunachapwa viboko pale kwa mamovie, maslaves.
Maslaves. Si ndo tulitengeneza
Shetani ni mweusi.
Sisi ndio tunapigwa mazile mamijeledi, mamijeledi.
Egypt, sijui si ndo tulitengeneza pyramids.
Hata shetani ni mweusi.
Then inaniuma, unaona, inaniuma, nashindwa mbona sisi tuko
Bana.
The lesser.
Yeah.
Sidelined.
Yeah.
Hakuna. So venye sasa nikaanza kujiquestion, nikaanza kugo back to my roots, niko like, aya, Wasapere tulikuwa tunafanyanga hivi kitambo. We still believe in God. Unajua mtu unasikianga ati yeye ha believe in Christianity, but ye ni Mkamba ama ye ni Mluo traditional ama Mkikuyu traditional. They still have the sovereign being who is called God, but with no interceding and sijui ati kuna Holy Spirit, sijui kuna nini, hakuna hizo.
Hakuna hizo.
We just knew there's God and God himself.
Akiwa hivi.
Unaona? Na mi husema, okay, sorry to say, I think hizi religions, Christian, whatever, hucheza na God sana. God si mse wa kuchezea.
In which sense? Like,
In this sense that in the olden days si kila mtu alikuwa anaenda pale kwa Mugumo tree. Ati kila mtu unapata ati congregation imejaa hapo, ulikuwa na shida zako, unaipeleka pale kwa elder, unamwambia ni aje, we ukienda pale, we enda uniongelele, na kama ni hivyo, wewe unaenda unajifanyia sacrifice yako, unaenda na kambuzi, unaenda unachinja, unafanya kenye unafanya.
Unafanya.
Then sasa through now this other, no, ni kitu iko, hiyo ni kitu imefanywa for, listen, imefanywa for centuries.
Lakini hiyo si theatrics kama hizo za juu. Kwa nini uwe mnyama in Old Testament ama maybe
Not even in Africa. No, you see, that's why it's called the Old Testament. That's why tunaweza sema even in our culture sisi wenyewe tulikuwa tuna,
tuna peace gods by ama our God.
yes. And the same Old Testament hawako wanakubali kumwaga damu ya binadamu. Then ikakuwa now there's one man, sorry to say, ati human blood imemwagika to save all of us. And kitambo kama wewe ulikuwa unajua unataka kuongea na God kiwewe, unaona unachukua the best in your flock, the best in your fields, unachukua unaenda pale kwa field wewe peke yako, unajibonga, unafanya kenye unafanya, unarudi mtaa. Na si ya kila siku ati ushinde pale ati venye unaambiwa sijui ushinde hapo bro, that
Lakini hata
Lakini
is too much.
ilikuwa inakawia, hata ilikuwa inakawia.
najua New Testament husema ili come up, gospel came up and alisema hizo practices za kitambo
Now what happened for
Ziishe.
ziishe, they are long gone.
Who?
But mina
So let me, what the question is, no, listen, wait. The question is, nani ndo okay, watu sema ati God anaongea through the Bible. Sorry to say, ati alisema through who? Yani sisi si ufanywa, yani tukae ni kama si ni matoast design.
Naweza ongea
Okay, utasoma uamini, but okay, huyo mlami ako na hiyo power ya kuandika kitu hapo uamini ati God alibonga through all those years. Yani hadi Bible ilikuwa imepigwa pause design ati God alisema hata ifanya miracles after Christ akienda. Unaona, ndio tukange sasa tukibelieve in that one book. God, bro, tumeona so many miracles zenye zimehappen even after the Bible, bro, mingi sana.
Mina
But mi husema okay, it's okay, Ebu bonga.
Wacha nikwambie, unajua niko nasikia venye uko overwhelming na hii story, kwa sababu unajua hii story inaweza kuwa overwhelming kama juu hakuna venye God, si God ni all powerful.
Oh,
Hakuna venye ataua son wake ndo ashinde shetani. Kwani tu asiue shetani? Aende tu amkill.
Hata si kuua shetani, hauwezi it's a force.
Aya, alafu, unaget, alafu hiyo ni story yenye iko ina make sense to if you go deep and ask yourself.
That's a force, unaona?
Alafu number 2, God, kama God unataka ni cut short.
Steve, unaweza kucut short kiasi tu juu ya hii point umse amebonga hiyo ya story ya kuna wase chosen walikuwa ndo wanaenda kurepresent wase kwa altar.
Altar.
Is it practiced mali we ile dini una believe in nayo? Ni kitu ilikuwa practiced, si ndio? Na ndo kitu iko practiced mpaka sahi.
For centuries, bro, yes.
So kuna story niliona, by the way unaweza ambia wase wewe una believe in nini juu tunaiongelea juu juu una believe in.
Mi ni msapere na believe in God. The only one God that is there.
Dai, dai. Anaitwa?
The same God that the Christians are serving, the same God that the Muslims are serving. But sasa
Huko kwa religion yoyote.
The only difference.
hakuna interceders pale ati kuna Jesus, kuna Mary, nini nini, hapana.
Oh, ni the traditional way.
Yes. God himself.
Kwa hivyo ni kama mimi tu.
Oh, so
God himself, yes.
Hata wewe ni dhai.
aya, in my hiyo venye nasema niko place na search naangalia nataka kujua mingi. Hiyo story ya venye ati niliona kuna kwa Kikuyu kuna ile story ya ati kuna msee mwenye alikuwa anaenda kwa mountains ndani kuombea watu. Walikuwa wanamfunga kamba juu ni place holy, sijui akidedi mnamvuta back mwili, like in case of that happens, like uko hamko allowed kuingia, like physically kumchukua. In case something bad happens while he's there, you just pull him back.
Pull him.
To bring back to your point here, Holy Land was for a chosen few.
It was
Is that something, how do you practice that? Ni wapi una consider holy na ni nani huenda on your behalf?
Okay. As per now, juu najua hii ni culture yenye imekuwa ikienda
Diminish. Ikiisha.
yes, inaenda tu ikiisha kila siku. 'Cause ukweli people, or let's say us as Africans, let me speak for us, we want the easy way out. Unataka the easiest way to worship God. Unaambiwa ati enda church tu Sunday. Unaona? Every day ni miracle. Yani ukiamka, hiyo ni miracle.
Ni miracle.
Hiyo plant inatoka kwa mchanga. Yani sisi tulikuwa tuna praise God through very many ways. Yani God ana exist in very many ways. Ushaiona plant ikitoka kwa mchanga? Uka hivi uiangalie hivi, bro, hiyo inakuanga God. Yani unaona?
Na niliona kitu mahali leo by the way. Msee akisema God ana manifest kwa very different things. Nilisoma tu msee alisema, akisema pia God ana manifest in rain, like hiyo rain tu kunyesha nini. But mi nasemaje, huyu msee ameongea kitu ya maana, si ndio? Amesema vitu za maana kwa religion yao, which we respect and we appreciate, right? Aya, na pia sisi wengine kila msee. But kitu moja tunafaa to understand, if a religion, the moment your religion starts to hinder your ability to apply common sense on issues, then there is a problem. Si ndio?
We nilikwambia nini earlier?
Ulisema ukweli. Unaona, nilikuwa nataka tu kukusikia. Sisi wote, mayouth sasa tuko kwa hiyo crossroad. Nasikia? Hakuna venye utaniambia God alienda akaua son wake, eh? Ndio sasa ashinde Saito.
Hata sio hivyo, point yangu hapo ilikuwa before, wacha ni cut short kidogo tu.
Aya, then ingine,
Yani for millennia tumekuwa tukijua we are dealing with animal sacrifice, then all of a sudden ati God tu amechange mind yake, ameka mtoto kwa mdem na hajapigwa kitu, sawa? Ati sasa ni son wangu.
Na si madeadbeat tu do hivyo.
Sikiza, sasa, wacha nimalize, sawa? Umesema.
Unakuita saja deadbeat.
Sikia.
Cheki, msiende hapo jo, tunanirauka kesho.
Sikia, sikia. Sikia.
Bala.
Tulia,
Msiende hapo.
Chorea, chorea.
utapigwa na radi. Wacha nimalize. Hapana, mimi wacha nibonge. Sawa. Then hata umefanya ni sawa kile nilikuwa nasema.
Iza, iza, iza. Ulikuwa utuenjoy. Sasa.
Hapana, okay, nilikuwa nasema ni take me back, bro. Ama pia ukumbuki.
Ulikuwa unaongelea kuhusu
Ulikuwa umesema nilikuwa nasema.
Wewe wacha
Oh, sawa.
Ulikuwa unasema venye all of a sudden tulikuwa tuna
vile.
Yes, ati all of a sudden, animal sacrifice, then ati sai God amesema God, yani watu hata in African tradition society hakuna place tumesikia any folktale ati God alikuwa anaongeanga na wasee hivi.
amechange from animal sacrifice.
Wacha nimalize.
Bonga hapa.
Walikuwa na ongea na God directly. Sisi tulikuwa tunaenda through our ancestors ndio tufikie God. Unaona? 'Cause us as African celebrated life after death.
But kama God ni omniscient, omnipotent, mbona uende uambie msee mwingine?
Listen. Listen.
Si uonge tu naye kwa roho, umwambie tu.
Exactly.
Cause sikia, tulikuwa tusha hack system, tulikuwa tunajua how the spiritual realm works.
Msee akujua ma?
Okay.
Hauwezi fikia tu God. Yani God ni msee mwingine important, yani hauwezi mfikia tu hivyo kimbalamala.
Hivyo kimalamala.
Unaona?
Mpaka saa hii.
Mpaka sahi.
Bro, ni venye sahi tumeingiwa na hii mambo mingi ya
Yeah.
Society.
society, social media, nini, kila saa ushinange hapo. God si mse wa kuchezea, bro. God ni ukiamka asubuhi umthank na story ishi hapo.
Lakini usipomthank.
Bro, as long as una breathe, that is a living miracle. Hiyo ni miracle by itself. As long as una breathe in and out, uko poa. Unaona? So kenye imebaki ni wewe uput ability zako into play, bro.
Lakini ni
Me, I think question ama kitu fanya hii kitu yote inakaa fucked up ama weird kwa sababu wase confuse faith na religion.
Weird. Ukijana, we ni nani?
Oh, nitambue nini?
Ala?
Eh.
Cheers.
Cheers, cheers nini,
Oh, cheers na kitu empty wewe.
Oh bro,
bro, rada.
Eh, nini empty?
radish.
So venye nasema wase confuse faith na religion.
Yeah, religion. Yeah. Na humanity.
Na
But no, listen, faith is part of religion, bro. Don't confuse it.
Wacha tuambie, wacha tuambie.
Okay, but it's still the same. Usi, I'm cutting you short because najua you have to have faith in Christ. Unaona? So you can't say ati faith iko
can't be just Christ,
It can't be just Christ.
in the Holy Spirit.
can't be just Christ.
Yani hizo vitu zote ziko involved kukuwa a Christian.
Na nasema
So okay, maliza.
unajua nasema watu i confuse kwa nini? Kwa sababu nikiwa na faith, tuseme mi na believe in Christianity, na believe in God, na believe in Christ.
Usiseme faith na nguvu. Labda uko na faith.
Aya, na
Fei.
utafanya nipoteze point. For religion it does, for religion ni kukua, walai imefanya nipoteze point, but point yangu ni faith na religion, ukiseparate the two, si lazima ukuwe na society behind you ndo msifu msee mmoja.
Iza, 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 iza.
You can do it by yourself.
Yeah.
That's your own faith in whatever you believe in. Inaweza kuwa hata ni hiyo mti iko kwa garden yako, hiyo ndo kitu inakukeep going, hiyo ndo kitu unasemaga kama si hiyo,
You got to believe in something.
Nikiona
una get hiyo kubelieve in something.
Tumesema
Ska huyu believing kuweka chumvi kwa wallet.
So
Hizo ni tabia zako wewe.
Na kamfupa kanguruwe.
Na mfupa nguruwe kwa nyumba.
ati chumvi kwa wallet.
Ati inatoa mashetani.
Hizo ni tabia zako buda. Oh, jamaa dogo do.
Aya, alafu sasa religion ina come to terms of how you guys worship. Una get?
Yeah.
So inaweza kuwa in church, in whatever place. Na sasa in church tayari mshakuwa group. Una rely on this group, una rely on venye nani atasema leo ndio tutafanya.
This group.
Ati uko pale unaimba, mnaimba, unaona na leo Steve anaomba sana, acha niombe sana ka Steve. Una get?
Sasa hiyo ni hypocrisy.
So unapata in religion there's a lot of negative things, but
That's hypocrisy, bro.
That's true.
faith si mbaya, but in religion ndo kunaingiaga hizo tu hypocrisy, kunaingia hiyo unakuwa nika uko brainwashed kwa sababu nyi wote mnaenda tu side moja venye msee venye exactly venye huyu msee tu alisema.
Ndo mnaitwa kondoo.
Ndio nilikuwa nauliza, bro, unaona kondoo, hata ukiwa na kondoo hivi, kondoo ikiruka kwa shimo, hizo zingine zifanya nini?
So zote hapo hapo.
Zilifuata.
Mbona unalinganishwa na kondoo? Kusema tu kweli, hata the wise man alikuwa anajua ability ya kondoo. Akasema hii ni flock. Flock, what is a flock? Flock ni shh,
Like in short
twende twe. Ndio unasikianga each watu tona kuna pasta mwenyewe.
you lack personal thought.
Ujiona ile video imekuwa ikienda round ati ule jamaa anashika chalia na mwambia hizi ni nguvu za kiume napatie ujamaa. Ha! Umeona?
Ule pastor fulani.
Hivyo anafanya
Bize,
Uliona huyo pastor?
mkono ni ha,
Nilionaga.
niliona buda.
anafanya hivyo. Ule jamaa mwenyewe, na this is, sikia, the same People who are called Christians, but utapata hii estate iko na pastor anafanyanga hizi mambo.
Ule alikuwa anacheza futa.
Kuna hii ingine ati pastor anakuja anaambia dem atoe nguo amuoshe mbele ya church yote, ati atazaa na atapata bwana.
Bana. Congregants.
But unajua
Ingine juzi naambiwa ati huu pastor yupewa do na wamadha wako na do, wanamwambia tafutie bwana.
Wacha,
So pastor anajua ako busy, but congregation yake inajua ni prophet. So yukuja anasema, mi naona kijana moja hapa atapata bibi. Anakuchagua we juu uko desperate na unajua ule ndio our, venye watu wamefundisha, si ndi flock.
Our bar father.
This is our wanaitwaje?
Siku hizi wanaitaga daddy.
Shepherd. This is our shepherd, we are the flock, sawa? So akisha kuchagua nasema, we nakupatia bibi, bro, unapeangwa mokoro, unapeangwa mokoro hadi unashindwa, huu ndio Mungu amenichagulia.
Ona dhani
Naonanga hao maboy nikiwa biz, nikiwa base, naonanga naambiwa, "Hey, bro, huu ni ule boy wa ile church." Unaona wife yake jo akona maybe watu watano, huyo madha ako 54 years.
Naenda umepewa.
ameanza 5 nil.
Eh, huyo madha tu anatafuta boy wa kumdhigidha na najua penye atatoa ka boys. So huo boy anaendanga church pale innocent, hajui.
But you know,
Yeye anashafollow ule leader juu ule leader amechambua verse kadhaa za Bible zenye zimemanipulate kanisa
Chali ulikuwa unasema
Exactly, ndo nasema
yake. Akikutolea Acts chapter what what, akutolea ingine ya Matthew na akutolea ingine pale, azifuatanisha hivi zikiwa zimefuatana, unaona wa enyewe
nimekosa.
like
pastor ako right.
Chali
Yani
but
alikuwa anasema,
unajua what they do.
unacheki sasa kitu kaa hiyo isi cloud judgment yako ya Christianity.
Okay.
Ah, si wako wengi saa hii.
Bro, nataka tu
Na
Wacha amalize, eh?
ni venye ajacha nimalize kenye nilikuwa nasema.
Oh, eh.
Kenye nilikuwa nasema before umalize. Okay, okay, Christians hufuata Bible. To me, nimemuuliza, why would you believe in it and why do you believe in it? Sawa? Me personally, to me, and it is a fact, to me the Bible, it is the most violent book in the world. Ask me why.
Kwa nini?
It is only in the Bible where God alikuwa anatuma binadamu mwingine au wengine in the name of himself.
Why?
Ati God anatuma King David, anamwambia enda uwe ile usibakishe mtu wa mama, wa baba na watoto, wamalize. Bro, why? Wacha nimalize. It is the only book where there is violence, where ati God anasema ati endeni muimbe kwa ile ploti siku 7, enda sumbua, piga kelele pale hadi watu watoke, wakitoka wamanyurie wote. Na saa hii as we speak, hizi ni vitu we mwenyewe hata huwezi taka kuona best yako amejikata hivi, but huyo God mwenye anaongeleanga kwa hiyo Bible ati ni violent design, alikuwa anatuma wasee wende wauane, wende wamalizane.
Unajua
Ati God, sikia, ati ali clear the whole world, yani mwenye tunasemanga is loving, ni nini?
So unacheki nilikuwa nasoma
Ati ameleta maji imeua kila mtu. Wewe si umewatch ile movie ya 2012?
Susikie, susikie.
Ngoja. Wewe si
Tumecheki.
Ngoja wewe, ngoja, wacha nikwambie.
umeona ile movie ya 2012, brother? Hadi unakuwa umejishika hivi.
Ngoja, wacha nikushow.
Hauwezi imagine the end of humanity.
Wacha nikwambie.
Lakini authors wenye waliandika, unajua Bible imeandikwa na philosopher.
Wacha nikwambie.
Who is a philosopher?
Si ndio na I don't, sikatai.
Philosopher ni mse amesoma kukuliko. Huyu ni mse amesoma beyond human understanding.
Understanding.
So wewe ukichambua hivi uko like, guy, kuna kibot kilijengwa hadi mpaka wa leo ati kuna mtu anaenda university miaka 4 kutafuta bot.
Jeff, Jeff, theology. Jeff, listen, listen.
Si theology, kutafuta hiyo bot ama sijui
Nataka kuambia hiyo bot. Kuna hao wanaitwa hao, kuna wasee huitafuta, hata kuna kwa
Archaeologist and whatever.
archaeologist.
theologist, archaeologist, sikiza, unajua umesema ukweli.
Ongelea hiyo point yangu.
Wacha kwanza niongee, unaona?
What made God kill all those people in his name?
Unaona?
Hakuna reason zake by the way.
And ngoja, ati sikia, ngoja,
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Jeff.
Hiyo jibu si sufficient.
ati sikia, wacha nimalize, sijamalize. Sikia, wacha nimalize.
Wacha nibonge.
Ati sikia, basi mbona let's pick reality. The whatever was going on in the Bible ilikuwa Middle East, si ndio? Around UAE,
UAE,
Israel huko.
United Arabic Emirates, si ndio? Beyond UAE we have Asia, and wote ni Buddhist.
Waislamu si Buddhist.
Mbona tu kusikia ati Jeremiah alikuwa anatumwa India ama Dane ama ende China, nao wote wana our worship ati huyo God tunasikianga.
Wesikia.
The whole wakienda, tukienda huko juu unapata Vikings, unapata hao wase wote wenye walikuwa hawa, akina watu wana believe in Zeus, watu wana believe Greeks wenye wako huko juu.
Mabudu. Sikia.
Unaona, mbona imekuwa ati specifically ati God anatuma watu waita unatika Nairo tutoke, unajua then it was cities. Jerusalem, unatoka Jerusalem unateremka pale unaenda pale Nakuru. Ati sasa ati sisi watu wa Kanairo tumeambiwa ni aje nyi Kanairo yote hivi, si nyinyi mko na Sakaja ndio wenyu.
Ulikuwa ni
I have told Sakaja, endeni pale Nax, swageni kila mtu, wa mama, wa baba na watoto, na musibakishe kitu, na musijaribu hata kuchukua kitu moja.
Sikia.
Aya,
But si walikuwa wanachukua riches, walikuwa wanaambiwa wachukue gold.
We ngoja, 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 ngoja.
ebu acha tusikie umse anasema nini.
Umse nilikuwa nataka kumwambia hivi.
Why?
See, I'm not even defending whatever you're saying or maybe kuikataa.
Why take a human life?
Listen, why kuikataa kitu mimi nasema nimewasomea mahali imesemaje. If your religion haifanyi utumie your common sense or your logic, then it's null and void.
Logic.
Na ndio inaitwa awakening.
So exactly, awakening. So ukiangalia God mwenye tunakwanga tunadepictiwa, if you read books and a lot of books, I'm not going to mention them because niwape hiyo platform, but unaweza kama unataka tuwafanyie nini, inaitwa nini, tuwafanyie hiyo nini, tunaweza wafanyia.
Wewe sema unataka kupigiwa simu kando wewe.
But a lot of books zinasema hivi, right? Kuna some of the books zenye nimesoma, they might be right, they might be wrong, but zinasema God si ka babako mwenye ukimkosea anakuchapa. Unaona, God anawork hivi, God anawork ile design, messenger wake ni experience. Unaona, umefanya kitu ime backfire, hivyo ndo amekuongelesha, amekuambia usifanye hivyo, fanya hivi vingine, ita come through, try another way. God amekupea free will to do whatever you want and discover yourself. That's the main purpose and that's the main reason why you are here.
That is the New Testament. That is the New Testament.
No, this is not even Testament. This is, listen, why are you here?
It is written. God gave human beings free will in the New Testament.
Why? Not even, but that is, listen, anytime kitu inakwambia ati you go and kill somebody else, why should you kill somebody else? Tumeletwa kwa hii dunia kuishi na kupendana na kujidiscover, right? So anytime mtu anakwambia enda uwe mtu mwingine, ama Bible inasema ilisema iliua watu fulani, I don't think that's just, na God doesn't work like that. Hiyo being woke ni kusoma.
Then why do they uplift it? Like wanaifanya, they praise it. Yani wanasema alienda akauawa wasee wote, akashinda vita.
Akashinda vita.
Ati Elijah aliomba alafu moto ikakuja ikachoma mtu 4,000 mara moja. Bro, who kills? Hiyo ni massacre. That is one big, kama saa hii tunaongeleanga venye ati nilikuwa niseme Sizzla, huyo jamaa wa Germany,
Unaonaje hiyo mambo?
Hitler.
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 Yeah.
Kama mambo alifanya mpaka wa leo watu huongelea vitu zilifanyika leo, watu bado haijachoka kwa roho. Na hiyo time ati watu 4,000 wamemadwa juu ya kuabudu.
So una believe.
Okay.
Kama God ni God, just God, si ache kila mtu afanye venye anataka kufanya. Mbona hiyo time ako against watu wana worship other gods kama truly amepatia binadamu free will? Sawa.
Free will and the set
Aya, wacha nikuulize swali. Okay,
Mbona
Wacha anakuuliza swali.
not so much kuuliza swali.
mbona watu wa South America hawakuuliwa?
Jeff, ngoja. Ngoja akuulize swali.
We had Arawak Indians, we had the Chinese who were Buddhist, we had Indians. Mbona uchome watu wa area hapo kando?
Ngoja akuulize.
Sawa.
haizi amka tu siku moja bedhi
Wacha akuulize.
Okay,
Ako na
amue nini.
sikia,
swali.
swali kitu iko kwa Bible. The same same God mwenye alikuwa anaua watu in such masses and whatever. The only reason alipeana rainbow, alipeana kwa nini? Alisema kwa sababu I did bad by killing people by water. So hii ni sign na covenant ya I won't do this again.
Next time I'll kill you.
And who is saying this?
So swali yangu ni, okay, sikiza, ngoja,
You know, at the moment, who is doing all
Ngoja,
chill,
this?
ngoja, ngoja, ngoja.
chill. So swali yangu ni, unasema he should be just and fair. Sawa. He had the mind to say the same and apologize for the wrongdoing. Don't you think he had reasons for what he was doing back then by using the people, especially venye alikuwa anasema nataka ndawatumia hata especially mkiwa kidogo ndio waki yangu ikwe glorified through the tiniest, si story ya might, ni will yake, una get? So
But I think tunaenda deep sana kwa conversation ya Bible, yet tunafaa tuongelelee what is right now happening, right? Story ya Bible being Bible na kusema whatever imesema, we can't change that, and you can't change some Christians. You can't change.
umesoma Bible yote by the way?
Sijasoma Bible yote.
But unajua the thing is,
Wewe umesoma Bible yote? Wewe umesoma
Jeff,
unajua tuna
Bible yote?
umesoma Bible yote?
argue,
Jeff, umesoma Bible yote?
sijaimaliza.
And The reason why mi husoma ni juu niweze kujienlighten na ni get kuunderstand why, listen, why it came to us.
Uko page. Ni nini unakataa?
Unajua the first thing unaitetea ni kama unaishi pale UK ama unaishi pale Rome ama unaishi hauongei kama Odhiambo ama uongei kama hauongei kama, unajua one thing ndakwambia, who is Abraham?
Mtu amesoma. Ni Ochieng, brother.
Sawa sawa, Ochi.
Steven Ochieng.
Ochido, sikia.
Wamama wanalia, wanakushaga meno.
Ai, haya sasa sikia, wewe unaitwa Ochi, si ndio?
Ala.
Nikwambie, hebu niambie juu ya guka yako before his guka, haujui shit. Lakini niambie juu ya Abraham, utaniambia Abraham alitoka lo, hata hiyo land hujui iko wapi. Utaniambia penye alitoka guka yake, baba yake before him, lakini hata ujuju.
Yeah.
Unajua mlami alikuja kumaliza ukoo wenyu, kukuwesternize. Unajua westernization inamaanisha nini? If you go to Rome, you do as they do,
They do, yeah.
Yeah.
And they gave us the Bible and took our lands.
and that's what they wanted and they have accomplished. Wacha ni kushow, Bible iliingia, haikuingia virahisi.
Kwanza babu yako alitupeana.
Sikia, Bible haikuingia virahisi, eh? Iliingia the hard way. Unajua watu dhani ati iliingia wakaanza tu wamejipata akiwa Mkristo. Mlami alikama akaua maguka zetu na the men, wakabakisha wamama na watoto kama hawana nini, wanaume.
Maidha.
Read it. Hata massacre ziko sahii, watu wana question queen alikufa bado hajapelekwa trial, sijui nini. Hizo vitu zimekuwa zikihappen.
There's so much
Okay, the
Soma hadi, yes, they did so much.
negative history around it.
Soma the first letters of the prime ministers of UK, venye walikuja Africa wakaona vitu zina happen huku.
That's true.
Maguka za guka zetu walimadwa na mababa zao na mababa baba zao, wakabakisha nini? Wamama na watoto. And that time walikuwa washajenga places like Thogoto missionary. So wewe ebu imagine madhako ako na wewe, bwanake amemadwa, baba yake na baba yake amemadwa, utapelekwa wapi?
Missionary.
Missionary.
Si mshaiona ule msee,
And those are the first missionaries zilichukua watoi from around 1900 or before, from 1890 hapo. So hao ndio the first set of priests wenye walitoka wakaenda around Kenya wakiambia watu about Christianity, na ndio maana Christianity ilipata groundation. This is like 100 years of Christianity in Africa.
they pride on our disparity and hopelessness.
But before that, yes, wakamaliza culture yetu.
Ngoja.
And that's why I'm saying we love the easy way out. Our culture was not easy, sawa, juu kulikuwa na so many things ziko involved, eh?
Jeff. Hold up. Ngoja, ngoja, ngoja.
Zilikuwa na vitu mingi ziko involved. So sisi tukakuja tukaona, sisi tu ni kuenda church Sunday na hiyo story inaisha. Si tulikuwa na culture. Culture ni mtoi akizaliwa kuna vitu ziufanywa, so mtu anaona ai, kusugia manjahi, yani hizo ni vitu zenye lazima tungefanya.
Kushogia mwana. So unaweza prefer.
So sisi juu tuko lazy, hautaki kujifungua kichwa, hutaki kuenda that extra mile kujua what we did then,
But
I agree with him to some
eh?
Usikia.
extent kwa sababu kuna place niliona in history among hizo discovered writings za wase wenye walidiscover Africa and stuff, kuna mse alikuwa anaandikia people back at home, anawaambia, "Nilipata hizi cultures ziko so strong and very united. The only way tunaweza break ni kuintroduce something ya kuwa disorient and kutake away from what they have tayari."
Kama marriage.
A real culture.
So wakacome up na stories za education system na kutuonyesha whatever we have is bad, whatever they have is
Yeah. It's bad.
And they stole everything from us, hadi hierarchy walitoa Africa.
good. And so unasikiaga hata watu wakisema they gave us the Bible and took away our lands and
Okay, but na land, yeah.
Our lands.
stuff. Unaget?
Imagine hadi Bible husema, sikia, yusema siku ubaya, yusema ati sikia, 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 no way, wacha nimalize.
Unajua nyi watu vitu mnaongea, unajua Jeff, it is dangerous.
Wanasemangaje?
Umemaliza mara mingi.
Ah, wewe tulia, sikia. Wanasemanga ati wewe poor is the one who is here, lakini ukienda pale kuna asali, kuna maziwa na dhahabu, sawa? So you have to do good here. Ukisawa we ni binadamu, bro, sawa?
Ni mwanadamu dhaifu.
Man, sawa, lazima
Yeah.
Wacha hata niseme tu vitu moja moja juu sasa
ufanye makosa. Man is to error.
Yeah, it's human, eh.
uniachi ni monge.
Man is to error. Hiyo ni human reflex, unaona?
Ebu kuna kitu nataka kutusomea. Unajua mjamaa.
Soma, chambua, jamaa anachambua, ameniwekea magoti mimi nisione nazichambua.
Mi nataka kuambia mi niko na wewe mia filmia. Unaona?
Soma kenye ulikuwa unatusomea.
Nilikuwa nasema unaona kila kitu umesema.
Soma. Quote ya Martin Luther hapo.
Yeah, kila kitu amesema ni true. But kuna mahali ilikuwa inasema it is very dangerous to be right in matters on which the established authorities are wrong. Why our gukas were killed? Because walikuwa wana oppose vitu kaa hizo. Unaona?
No wonder wewe bibi ya Ruto atakumada.
Bro, hawakumadwa at first, ilikuwa strategy. Bro, hawakumadwa juu ya hiyo. Mlami alikuwa anajua kenye nataka. Na ndo nakwambia chambua uone mbona walileta, walipata riches. Walikuja wakapata sisi tunaishi more than 140 years. Alishtuka. Hakuna pharmacies, hakuna hizo vitu zote. Mbona tunaishi hiyo miaka yote? Anakuja anapata sisi tunaishi from great grandfather, grandfather, father, mother.
Naweza kuuliza swali?
Na hiyo ni hierarchy, bro. Mpaka inafikia chief elder. Hiyo ni hierarchy. Alikuja akapata hawa wana work in a system. It is a government system.
Chalo uliza, chalo uliza.
Unaona?
Hata nikuulize swali, bro, eh? Okay. The fact that kabla wakam tulikuwa strong in our heritage. Tunajua like roots zetu na kila kitu.
Yeah.
Yes, walikuja wakatumia the nini, like wakatufool. No Christianity, wakafanya kenye wakafanya, which nini. So does that mean that hiyo Christianity walikuja wakatufool nayo is a bad thing?
It depends with how you take it as a person.
Ama that's
Ndio nasema you have to
Critique.
unafaa kutoka nje hiyo box. Si lazima useme yes, you can be a Christian, but chambua more about your culture, uchambua more about yourself, know yourself before kuja kubelieve in vitu zenye they are foreign to you. Unajua siku hizi, okay, venye sisi tulikuwa as tuseme Africans tulikuwa tuna name watoi wetu. Mimi naita Maxwell Moshiri, unaona?
Majina African name.
Kuna mwingine best yako anaitwa nani ule fulani?
Ama Moshiri cheza chini. Eh?
Cheza chini, man.
Sikia, Unasikia mtu anaitwa Kariuki Mwangi, unadhani si tulikuwa mafala tukiita watoi wetu hivyo? Then unapata mwingine aitwa Wanjiru wa Muthoni, sawa?
Wa Murang'a.
Kina Miguna Miguna.
So siku hizi utapata wewe utaita mtoi wako J Maxwell. Utoke hapo utangetange uende Nakuru upate kadem, na huyo bado hatambui hizo manemi na anasema, "Ah, please, ndampatia baptism na ingine ya kizungu aitwe Latisha something."
Latisha Jones.
Mary Latisha. Hao wawili wakuja hapa Wera Kanairo wamepatana.
Mashani.
Ngingi.
Mtoini.
Ndio hiyo. Pata mtoi macho iko huku, bro, kwa kisogo.
Mtoi atakuwa. Kwa nini? Juu ya jina ni?
Si ni mtoto wa product ya mtu moja,
Wako related, ni family.
Kweli
very related,
Watu wajuani.
kweli.
hawajuani.
Genetics, genetics.
Sasa inakwanga, "I want you to meet my mom."
Unajua naming system inakuwaga na story ya
Hey,
No
clans and everything.
unaenda want you to...
wonder India zinakuwa na mavitu weird. Juu hawa sisi wanakuwaga na intermarry.
Kwani
Si unajua India ndio inakuwaga na one of the most deformed, like watu wenye uzaliwa wengi deformed kutoka India.
Walai.
Watu wako wengi hadi mtu anaishi huku India chini labda sister yake.
Mbaya, mbaya. Mto yako ako na mkono hapa. Hujaonaga hizo stuff?
So hivyo ndio kuko.
Na wanaabudu mtoi kaa huyo sasa. Ukipata mtoi mwenye ako hivyo.
Na ndio maana mlami alikuja akapata venye sisi tuko very strong, tunajijua, hakuna venye ungeoa kwenyu, tunajuana, yani tuko na clan.
Kwa sababu venye unaitwa McDonald.
Mimi ni McDonald, eh?
Oh, oh, ulichange.
Unaona? So tulikuwa tunajijua, yani hakuna venye ningekaa niowe kwenyu na sijui
Jo.
hizo shughuli zote. But sahii unaona watu wana, yani utapata umeoa kazini yako, yani kuna blood. Unapata mtoi amezaliwa, in 4 months ako na miwani.
Mimi naona umse amesama
Eh? Mtoi amevaa miwani akiwa mtoi hadi ananyonya, unapata unashinda, hey, mtoi haezi ona poa.
Umse amesama hizi vitu zote poa. So tuna agree si wote. Now that we are finalizing in this, tuna agree that si wote tunafaa to critique what we were told to believe or what the society gives us.
Na si lazima uiseme loudly, we critique kama umetulia, usihurt mtu mwingine.
Critique tu kivyako na usihurt mtu mse mwingine.
Kwa sababu kaza budako akasikia wewe ukisema hapa ati hutambui Bible.
Ba, muona. Atangoa, ata the best thing nilikufunzaje? Because unajua pia hao walijua, critique kama umetulia, that's one, respect other people's religion.
So critique umetulia.
And at the same time, rather than being more of a Christian, be human.
Yeah.
Exactly.
It's okay to be Christian, it's very fine, but be human. Kuwa msi mwenye unaona yenyewe hapa nahitaji utu, nahitaji utu, nahitaji kureason, rather than kukuwa very staunch Christian ama very staunch Muslim ama very staunch traditionalist mwenye hata hana utu, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hao wengi ndo wana ruin our society right now with all this crap.
Kweli. Kweli.
Wanatry tu kuweka kwa hiyo kakuni ya venye wazungu walituweka ile design, msipofanya hivi Mungu atakupeleka hell.
Gani hiyo?
Ni fanya hivi ama unaona?
Na hakuna hell, hakunanga hell.
Hiyo ni
Hakuna hell. Hii ni mambo ulitolewa, uliletewa ndio uogope.
So hizo ni mythologies zenye wase wanasoma. Na wanda unaona other countries zenye ziko woke, eh? They don't teach CRE, they teach Christian, not Christian, but they teach religion as a whole. You choose which you think is good, you know?
Most even teach ethics.
You under ethics, you understand ethics rather than religion, and that is what we need to do. Sindio?
Tuangalie
Hiyo ndio my sign up.
angalia, tuangalie ma country zote zenye ziko at war. It's either an Islamic state or it is a Christian state yenye wana argue na an Islamic state, unaona? But utapata places kama au wenye wanaabudu hizi vitu watu wanashinda wakisema tu many gods.
Kama Japan hivyo.
Bro, ushaisikia tu huko wanapigania sijui mchele ama sijui China wanapigana sijui na juu ya Korea wanapigana juu ya sijui, hawaezi, hawana time.
Na watu pia hata takataka ovyo ovyo. They respect nature, they respect law, they respect people, they are humane, they don't kill ovyo ovyo, they
Hawana time. Yes.
Kweli.
kill for survival. Right?
Angalia watu wameuana.
Kweli, eh.
The most deaths zimefanyika cause of religion, bro.
Ni mob.
The popes have killed more people than hata sijui in the name of God. Hata tukiona hata kwa mamovies wanasemanga the king anataka kusema through Christ, ama that's what they were doing then.
Eh.
Wametumia God vibaya. Unaona venye tu wenye Malshababu wanasemanga ati Allah. Bro, hata Christians si ati ni innocent, wanatuoneshanga live venye walikuwa wanafanya in the name of the Knights Templar. They used to go around killing people. If you're not a Christian, they will kill you. Ni tunaoshangwa live. Unaona?
Kweli.
Walikatazwa kuingia World Cup.
The Ku Klux Klan, walikuwa wanaitwa Ku
Nani?
Walikatazwa awase.
Klux, eh? They were Christians, eh? They used to kill Negroes.
Awase walikuwa.
Walikuwa naua Negroes every day. Ati wanazunguka mtani usiku wakitafuta. Then now KKK bado utaona church on Sunday. What is that?
Huyu msee amesema poa.
Kweli, eh. Ama sign out.
What is that?
Unaonaje hiyo mambo?
Yeah.
Unaona? Hiyo ni nini?
Tuna sign out.
Okay. Mi parting shot yangu ni usi lack personal thought. Religion can be very hierarchical na hierarchy in the sense that ule ako top ndo kusema, nyi wote mna follow through to what he says, na to some extent hauwezi jua if that person is in the right place to be that person in your life. Napendaga Rwanda venye walifanya, Kagame venye alifunga churches na akasema hizi church ni mob, ase wote wako sure wako na hiyo theological practice certification or whatever. Kama hauna, funga hiyo church, because we need sober minds to lead our people spiritually.
Yeah.
So usiingie place blindly in the name of, unajua iko mpaka kwa Bible ati ufai kuquestion your spiritual leader.
Yeah.
Usiingie place blindly, ujifungie na ati juu Bible ilisema. There is so much it says, but at the end of the day you have a mind, and inaweza kuambia ufanye kitu na ni wrong. Will you still do it? No.
Kweli, kweli.
So be open, be willing to question, and just don't lead and follow blindly.
Sawa.
I think that would be my parting shot for this.
Usiitwe kondoo ukwe kondoo.
Kweli.
Bana. Yeah, mi Kenya naweza sema, unajua there's believing in God, eh? And there's knowing God. Kaa naweza kuuliza sahii, unajua, do you believe your father exists ama you know your dad you know and exist?
Na I know my dad exists, my father.
Unaweza niambia nini? Buda yako unajua ana exist, ndio?
Babangu.
So like naweza sema tujaribu to transcend belief, eh?
Sijui wako. Namuonanga live live.
Like tuna believe ako. For those who believe God is there. So tukue like tumjue. I think that's in a better position, like believing na unaamini tu God ako. Kuwa na enda kwa extent ya kumjua, like you know God.
Okay.
Kweli.
Yeah, another thing pia, let me just finish up na kusema hapa Nairobi wasee wanatafuta do sana. Hata si Nairobi peke yake. That's why umepeana example fiti sana. Wanafanya vitu funny sana church for the sake of kutafuta do. Hiyo si cloud judgment yako ya Christianity. Ati that's how Christians behave. Nini, it's above and beyond.
Inaitwa prosperity preaching.
Eh. Mimi
Hakuna kitu inaendelea sahii as we speak ni prosperity.
kweli.
Yeah.
Unaambiwa Toa sadaka utakuwa mdosi, toa sadaka job yako itakuwa poa, toa sadaka watoto wako
Kweli.
And on that note,
na by the utaenda tu kitoa daily.
Lazima utoe kitu.
Siku hizi hata hakuna preaching utawatch kwa TV, till number, M-Pesa, tuma do, tuma do.
Ni biz.
Ni biz. Then
Niko
Wako mboka.
venye tu amesema, bro, hata kwa Old Testament watu wawako wanaenda shule kusoma ndo akuje alead watu.
biashara.
Hata Old Testament Biblia ilikuwa inasema God alikuwa na choose. God alikuwa na choose, yeye mwenyewe alikuwa na choose.
Kweli.
Na unaona ati wewe tu sasa umemaliza, ati sasa hivi venye tunaonanga hata reality show za mapasta, ati mimi ni pastor, watoto wangu wote wanaenda theology na wafungulia makanisa na do yenye watu wanatoa. So tunafanya reality show, tunaonyesha venye tuko na high life, tunaonyesha venye tuna fly from play.
Imekuwa ni kufloss.
That is prosperity
Gospel.
Yeah.
bullcrap, sorry to say, eh?
Kweli. So, yeah.
Unaona, while kuna msee anakufa njaa pale, kuna msee wanataka kuonesha we toa sadaka alafu ndio venye maisha yako itakuwa poa.
Best.
Kweli. Mi ile
We toa sadaka alafu hiyo 10% ukitoa, ai bro, sio 10% siwacha ni pige shughuli ya maana nayo.
Mlami, tupatie parting shot yako.
Kweli. Mi ile church yenye ndaenda ni church yenye itatuambia tuchange, tufungue kampuni, kila mtu hiyo church aajiriwe huko. Sawa?
Ama kuna shares.
Ama kuwe na shares. But mi place unaniambia tutaenda tukabuy sijui sound ya church, sijui tubuy
Pastor anadai helicopter
Mbaye Pastor Prado.
sijui tubuy sijui ati kwanza kuna church niliendanga nikakatsika ati kwa hiyo church yote parking gari ya pasi pekee ndio iko na shade.
Kila mtu
Na imeandikwa hapo bishop. Mimi hizo vitu ziunikatisia sana.
Oh, you're going by road? I see you there.
Bas, unaona? So
na ati Christ ndio aliosha watu miguu, but siku hizi hao ndio wanazungukana, hawatembei na barabara.
man miguu. Hao ni wa flight.
Ni private jet.
Au kumbuka kuna video fulani na ngaround ikisema kuna pasi anaambia wase, no, you're going by road, I'm going the air,
Eh.
Usicheki, chunga, chunga.
tupatane pale Kisumu.
Chunga, usishout, huyo anaweza tufanya mbaya.
Si ndio maana nimesema kuna pasi fulani hata
Anyway. So,
So manze, so far tuko 802 subscribers.
yeah.
Aim yetu ni by December tuko tumefikisha 1000.
mbili.
Ndio tuweke wejo, ndio tuweke.
Take a bash.
So mzee Jeff, itabidi jo umetuombea kura jo mzee. Laambia watu wa subscribe jo.
Manze mafans wangu bana.
Jo.
Ebu ambia kama guest wetu leo, ambia watu share, like, subscribe. To go straight to the mic, to the cameras.
Jo, lazima waambie. Jo, waambie.
Ambia watu.
Na manze nisaidie bro.
As in kuambia watu this has been, unawaambia tu nimekuwa hapa, nimefurahia, kindly watch.
Nimefurahia, show imekuwa poa. Kindly watch, subscribe hapo chini.
Jo. Jo.
Alafu I'm sure nitainvitiwa next episode.
Kabisa.
Kweli, kweli.
Na
Jo,
Tumeshukuru kuwa na
nimefurahia
karibu sana tena
wewe.
sana niko hapa.
man. Mko very insightful.
Naam.
So unless kuna mtu amechanga leo ama amesponsor show, hakuna mtu tuna big up.
Kuna mtu mmoja lazima tuta big up.
Okay.
Na ni kusaidia content creator mwenzetu.
Yeah.
Kuna dem fulani msanii mnoma sana anaitwa Muthaka. Ndaambia Mlami aweke description ya link yake kwa description hapo aweke YouTube yake, msikize ngoma zake zinaweza wabamba.
Na link ya kuvote.
Alinominatiwa Afrima. It's happening next year January hapo. So tutaweka pia link mahali mnaweza mvotia. Let's bring this home. She's an amazing singer and songwriter.
Kweli. I second that.
Yeah.
Steve, unataka kusemaje?
Wamama wanalia na kushaga meno na watesa kila siku.
Na Chirau leo ako wapi?
Chirau atakuja next episode.
Ochia.
Chirau anatokeaga tu akipotea potea.
Manze, acha tungoje kwa hiyo next episode.
Don. Anaitwa The Don.
Man.
Haya, peace.
Jo, imekuwa poa.
Imekuwa poa.
Jo, karibu sana next time Jeff.
Thanks man.
Peace.
Peace signing out.